Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, hivi karibuni huenda tukashuhudia kaunti ya Nairobi ikakosa gavana. Mbona anasema hivi? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sasa wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi tayari wameweza kutia sahihi hoja ya kuweza kumbandua mamlakani gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani Bambika Media 254 na taarifa za kuaminika ni kwamba ma MCA 62 wameweza kutia saini hoja ya kuweza kumtimua Sakaja, wakisema kwamba gavana huyo ameweza kushindwa kutimiza ahadi zake na pia anaongoza kaunti ya Nairobi ambalo ni jiji la hapa nchini Kenya vibaya. Kulingana na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba huenda ma MCA hao walikuwa wanataka kuweza kupewa hongo, lakini kwa sababu Sakaja aliweza kukataa mbinu yao, ndio maana wanapanga njama ya kuweza kumuondoa mamlakani, ambapo wanasema kwamba baadhi ya ma MCA kama kina Robert Alai ni miongoni mwa wale ambao wanahusika pakubwa sana kuweza kumuondoa Sakaja mamlakani. Haya yanajiri wakati ambapo tuliweza tu kushuhudia hivi majuzi yule ambaye ni gavana wa Kericho, namzungumzia Eric Mutai, aliweza kuponea ambapo aliweza kuokolewa na bunge la Seneti. Je, unafikiria kwamba safari hii Sakaja iwapo ataweza kufikishwa kwenye bunge la Seneti ataweza kuponea ama ataweza kufurushwa mara moja? Na je, unafikiria kwamba Sakaja ameshindwa kutekeleza majukumu yake kama gavana wa Nairobi? La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254, lakini naomba tu uweze kunijuza unafikiria ni nini haswa ambacho kinachochea wale ambao ni wawakilishi wadi ama ma MCA huko Nairobi wanataka kuweza kumbandua yule ambaye ni Mheshimiwa Johnson Sakaja ambaye pia ni gavana wa Nairobi ambaye alionekana kuungwa mkono na kina